Nimekuja kuangalia burudani.
Burudani, Yanga amekupa burudani.
Yeah, of course nimepata burudani kwa sababu nimekuja najua kabisa kwamba nitakuja kuangalia mpira, nitapata kile kitu ambacho mimi mwenyewe nafurahi.
Matokeo yanakuuma kiasi gani tukiangalia na uzi wako wa Simba Sport Club? Bila shaka ni shabiki wa Simba. Hakuna shabiki wa Simba ambaye anafurahia haya. Yanakuuma kiasi gani ya
Sasa ukiona mtu kwamba hapendi kwamba Yanga ashinde, yeye huyo basi hajabezi kwenye burudani au la kuangalia mpira na sio mtu wa mpira. Siwezi kukataa Yanga kushinda mpira. Mimi nimekuja hapa sio mara yangu ya kwanza. Kila mechi ya Yanga kwa mtu anaonifahamu mimi nakujaga hapa blaza. Kwa hiyo mimi nakuja hapa kuangalia kitu gani ambacho hata wewe ukinihoji niweza kukiongelea kile kitu nilichokiona. Sipendi kuongea unafiki.
Kwa hiyo kwa Yanga hii ulivyoiona hapa leo kwa Mkapa, wakienda South Africa kwa Madiba, Yanga anaenda fainali, ndio swali langu, kwa sababu wewe mtu wa mpira, hebu tuongee kimpira.
Kwa sababu hata ukimuhoji shabiki wa Yanga atakwambia Yanga akiwa nyumbani, akiwa ugenini, sehemu gani anakuwa vizuri. Atakujibu kwamba akiwa away Yanga anakuwa mzuri zaidi kuliko akiwa nyumbani. Sijui unanielewa brother? Kwa hiyo mimi naapa asilimia 50 kwa 50 wanapokuwa ugenini kwamba watafanya vizuri, na anaweza akawashangaza hata watu ambao hawaamini, kwa sababu Marumo ni timu kubwa. Ni timu kubwa, ni timu kubwa kwa sababu angalia jinsi Nabi alivyoingia na approach ya game kwenye hafu ya kwanza. Ameingia kwenye hafu ya kwanza kwenda kuwaheshimu wapinzani. Ameanza kucheza na striker mmoja. Nini maana ya Nabi? Ameingia na kucheza striker mmoja ni kwa sababu amehakikisha ameingia na viungo watatu ili kwenda kuhakikisha kwamba wale mabwana wanaweza kuwadhibiti vizuri wasilete madhara. Kwa sababu kama unavyofahamu Marumo ni wazuri sana kwenye counter attack. Amewadhibiti hafu ya kwanza imekwisha, wanarudi hafu ya pili Yanga wanapata goli. Anaona kwamba hawa mabwana wanaweza kaja wakabadilika. Anafanya sabu ya kuwaingiza wachezaji ambao ni wazuri kwenye flanks kukimbia. Sijui unaelewa, kama Bernard Morrison. Na hayo matokeo yamekwenda kupatikana. Mwisho wa siku dakika 90 Yanga ametoka na pointi.
Haya.